Nilimwita Mheshimiwa Nicodemas Heri Maganga. Wakati huo wafuatao wanajiandaa: Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndingo, Mheshimiwa Halima Mdee, Mheshimiwa Amandus Julius Chingwile.
Asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hotuba ya Wizara ya Rais Utumishi Bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa siku ya leo kuweza kusimama mahali hapa kuweza kuwawakilisha wananchi wangu wa jimbo la Mbogwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye hoja kulingana na muda. Wilaya yangu ya Mbogwe ina upungufu wa watumishi 467 kwenye nyanja mbalimbali, walimu pamoja na kitengo cha afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, namuomba Waziri wa Utumishi na Utawala Bora aangalie wilaya yangu ili kusudi iweze kupata watumishi 467 ili wananchi wangu wa Mbogwe waweze kuhudumiwa kikamilifu. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, zipo changamoto zinazowakabili watumishi hasa kwenye upande wa afya. Unakuta mgonjwa amekuja, Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu mtumishi anaenda kumhudumia mtu, lakini kunakuwa hakuna vifaa tiba. Daktari anakutana na mgonjwa ambaye ameumia, amepata ajali hata kwenye bodaboda, hana vitendea kazi. Kwa kuwa wizara hii inahusika na watumishi, ni vyema Mheshimiwa Waziri pamoja na naibu waziri mtenge muda wa kuwaona kwanza watumishi hawa matatizo yao, ni shida gani zinazowakabili katika upande wa utumishi wao. Lakini zipo changamoto nyingi kwa watumishi. Mimi nimekaa nao, nimekuwa mwanachama sana wa kupiga nao story watumishi ili kujua shida gani inayoweza kuwakabili kwenye mahitaji yao. Kuna swala hili la uhamisho. Mheshimiwa Tabasamu pala amezungumza, japokuwa watu wameshindwa kumuelewa vizuri. Naomba nifafanue hiyo hoja. Swala la ndoa ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba kila mtu atakuwa na mwenzake. Sasa kumekuwa na tabia mtu anapata uhamisho kwenda Mtwara kutoka kwa mfano Bukoba. Ina maana hapo kunakuwa ndoa hiyo inakuwa ya kuscratch scratch, hakuna ndoa pale tena. Maana katika taratibu za ajira jinsi zinavyotolewa hizi nanili ruhusa ya kwenda kusalimia watu wako nyumbani ni kwa mwaka sijui siku 14, na vile vile akitaka mtu aende sasa kwenye familia yake, serikali inatoa nauli tu bila kuangalia kwamba huyu mtu anaishi Mtwara anatakiwa alale Dar es Salaam kesho yake ili aamkie kwenda kwenye familia yake. Kunakuwa hakuna bajeti kama hiyo. Kwa hiyo hilo serikali iliangalie. Lakini lipo swala moja la hawa madereva. Mwaka jana wakati naingia humu nilizungumzia habari ya madereva. Katika sekta hii ya utumishi madereva wanapata tabu sana. Ajali hazitaisha bila kuwasemea hawa watu. Kuna baadhi hata ya waheshimiwa wanakaa na madereva hawasemeshani ndani ya gari. Lililopo dereva hapo anakuwa anafikiria tu jinsi gani ampige chini bosi wake ili kusudi maisha haya yaendelee. Unakuta dereva halipi mshahara, hana mkataba wa kufanya katika kazi. Anavyopelekwa dereva, yani bora hata kuku au ng'ombe, yani anaburuzwa tu. Unamkuta mbunge ametoka hata bungeni bila kujua dereva huyu amekula wala nini, kana kwamba yeye sio binadamu kama anatumia remote. Inaniuma sana mwenyekiti, kwa kuwa maisha haya ya udereva na mimi nilishayaishi. Kwa hiyo hii sekta sasa ione sababu. Na mheshimiwa waziri,
Mheshimiwa, unao mfano wa mbunge ambaye anafanya hivi? Maana umetaja wabunge hapa.
hapana, sio vizuri kumtaja mtu mheshimiwa, watajijua tu wale wenye roho mbaya wataweza kuona.
Basi ifute hiyo, kwa upande wa bunge ifute hiyo.
Haya, naifuta mheshimiwa, naifuta mheshimiwa mwenyekiti.
Endelea.
Naomba niendelee tu kwa kuwatetea hawa madereva mheshimiwa mwenyekiti. Kuna dada yangu pala aliongelea swala la madereva wale wanaosafiri na magari ma transit. Wanapata tabu sana kwenye nchi hii mheshimiwa mwenyekiti. Lakini hawa madereva wana chama na wana uongozi wao wa kitaifa. Nimekaa nao mimi mwenyekiti, ukiwasikiliza madai yao ni ya msingi. Wanapopewa malori siku ya kuachishwa kazi hawaandaliwi kwamba lini mkataba utaisha, utasitishwa wa ajira. Hawa madereva wana familia zao, wanalisha kupitia haya magari. Lakini pale anapomdai tajiri mshahara wake, tajiri anamsingizia losi pamoja na mambo mengine ili kuweza kumfukuza huyu dereva. Kwa hiyo kwenye sekta hii haijakaa vizuri. Naomba wizara hii kwa vile inahusika iweze kuliangalia.
Swala jingine kwenye halmashauri yangu mwenyekiti, nina wasomi wengi sana hawajapata ajira. Mheshimiwa Lusinda amezungumza. Ninaomba sasa kama kuna uwezekano tufumue huu mfumo wa kuajiri kwa kompyuta, maana kompyuta hazichukui watu wa kijijini. Kuna walimu wengi vyeti vinaoza majumbani, hawapati ajira. Kuna madaktari wengi wamesoma wako vijijini, wengine walishakata hata tamaa kabisa kuingia kwenye online hizi, maana hata kama ukiapply haupati kazi, unakuta imefyatua tu watu wengine wa Dar es Salaam, Arusha, lakini Mbogwe haionekani. Kwa hiyo mimi naomba kwa ushauri wangu hizi ajira ziwe zinatolewa kila halmashauri ili wasomi hawa tuliowasomesha kama serikali waweze kuajiriwa. Lakini kama kuna ugumu sana, serikali muwe wawazi tu. Kama nafasi zilishajaa kabisa, hakuna haja hata ya kuwalazimisha watu kusoma sasa. Maana unamlazimisha mtoto anapomaliza darasa la 7 akasome, atafute ajira, halafu kazi zinakuwa hazipatikani. Watu wao wanakuwa hawajui kusoma, hawajui kulima na kufanya kazi zile zingine ngumu. Wamefanya kazi yao ya kusoma na wamehitimu vizuri, lakini ajira hazipatikani. Ninaiomba serikali iliangalie swala hili la kuajiri watu upya. Wapo watu wanajitolea miaka na miaka, wengine wana miaka hadi 15 wanajitolea kwenye mashule kufundisha pamoja na kufanya mambo mengine, lakini hawapati ajira kabisa. Kwa hiyo nakuomba waziri ujaribu kuliangalia hili swala ili kwenye halmashauri zetu katika hizi ajira ulizozitangaza 3,200 ziweze kupatiwa uvumbuzi, kila halmashauri at least watoke watu 200 200.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Nicodemas Maganga.